Kutokana na matukio yanayoendelea kushamiri nchini kwa baadhi ya raia kuvamiwa, kutekwa, kupotea na hata kuuawa, asasi za kiraia zaitaka serikali kusimamia utawala wa sheria, haki za kibinadamu pamoja na usalama wa raia. Hivi karibuni tukio la kuuawa kwa mwanafunzi Akwilina Bafta aliyekuwa akisoma katika Chuo cha Taifa cha Usafirishaji NIT ni moja ya sababu ya uwepo wa tamko la Azaki.
Mnamo tarehe 16 mwezi wa pili mwaka 2018, taarifa zilisambaa kwenye vyombo vya habari na mitandao ya kijamii juu ya kifo cha mwanafunzi wa Chuo cha Taifa cha Usafirishaji, yani NIT Akwilina. Tukio hilo limezua taharuki kubwa kwa taifa na jamii na kimataifa, kwani ni moja kati ya matukio mabaya yanayoendelea kutokea katika taifa letu. Tukio la kuuawa kwa mwanafunzi huyo limeleta simanzi kubwa sana katika taifa kwa kuwa limetokea kwa mtu asiyekuwa na hatia yoyote ile. Ni moja ya tukio ambalo limewaleta Watanzania pamoja bila kujali dini zao, malengo yao ya kisiasa, vyeo vyao, makabila yao au hali zao. Matukio haya ni mengi na yamekuwa yakijirudia kote hadi visiwani Zanzibar. Tarehe 7 mwezi wa 9 mwaka 2017, Rais wa Chama cha Wanasheria Tanganyika, mbunge wa Singida Mashariki Mheshimiwa Tundu Lissu alivamiwa na kupigwa risasi hadharani na watu wasiojulikana katika eneo la Area D mkoani Dodoma, ambapo mpaka sasa watu hao hawajaweza kubainika. Tarehe 21 mwezi wa 11 mwaka 2017, mwandishi wa habari wa Mwananchi Communications Limited ndugu Azory Gwanda alipotea katika mazingira ya kutatanisha, ambapo hadi sasa hajapatikana licha ya wanaazaki na waandishi wa habari kupaza sauti zao juu kwa kupotea kwake.
Viongozi wa dini nini upande wao hapa?
Na katika mikusanyiko yetu ambayo katika maulidi au katika makongamano au katika sherehe zozote zile, tunahubiri amani na kuwaasa kabisa wale ambao wanajiingiza katika vitendo vya kuhatarisha kuvunja amani waviache, warudi katika utaratibu wa kuheshimu imani ya dini na vile vile kuheshimu taratibu ambazo zimewekwa na nchi yetu, ili amani ya nchi yetu iweze kuzidi maradufu zaidi kama tofauti na jinsi ilivyo sasa hivi.
Kwa sababu hata serikali yenyewe imetamka kwamba uchunguzi ufanywe. Kwanza kiongozi mkuu wa kanda ya Dar es Salaam Mambo Sasa ametamka na amekiri na ametamka uchunguzi unafanywa. Atajulikana ni risasi ipi kiutaalamu wao iliyomuua Akwilina, ili hatua za kinidhamu za kisheria zichukuliwe. Hata rais wa nchi ametamka uchunguzi ufanye haraka sana na jibu lipatikane.
Jimmy Ruhende, yeye ni mmoja kati ya viongozi wa Azaki, lakini pia ni mtetezi wa haki za kibinadamu.
Hoja kuu ambayo taifa hili linapata shida nayo ni kwamba utawala bora na misingi yake yote hatujaweza kuiaddress inavyotakikana. Moja, utawala wa demokrasia ni lazima msingi huo uheshimiwe. Mbili, utawala wa sheria lazima iheshimiwe. Tatu, vyombo vitatu, mahakama, bunge, serikali kwa maana ya mawaziri, kila mmoja afanye jukumu lake bila kuingilia mhimili mwingine. So ukiangalia sasa hivi hii misingi yote tumeanza tunafanya tu tunaendaenda tu, hatuheshimu misingi yote ya utawala bora sasa hivi.
Lakini je, nini suluhu ya hili? Haya hapa ni maoni yake Edwin Soko.
Ni kumwomba Mheshimiwa Rais aweze kuridhia mchakato wa katiba mpya uweze kufanyika ili tupate katiba mpya ambayo itajibu changamoto ya matatizo ya sasa. Matatizo mengi ya sasa yanazidi kuwa sugu, yanazidi kusababishia nchi manunguniko na masononeko, ni kwa sababu katiba ya sasa haijibu.
Mimi ni Edmond Ruta, Barmedastv.